Young Africans imekuwa topic of the town kwa almost masaa karibuni 24 yaliyopita. Hii ni baada ya kile ambacho wamekifanya kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. CR Belouizdad akila chuma 4 na Young Africans wanafuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza kwenye historia yao. Kifuatilia comments kwenye mitandao utajua bado sehemu kubwa ya watu hawana ufahamu wa kina kuhusiana na masuala ya kabumbu. Wengi wao bado wanauliza ni kwa nini Young Africans amefuzu robo finali wakati bado michezo haijakamilika, na huyo ambaye wamemfunga kwa maana ya CR Belouizdad anaweza naye akashinda mchezo wa mwisho dhidi ya Medeama na akawa na alama 8 kama Young Africans. Maestro, kwanza tuanzie hapo kwenye elimu kwa sababu umma mkubwa wa Tanzania umeonyesha pia licha ya ukuaji wa soka bado tuna changamoto kwenye kufahamu kanuni na namna gani soka inaendeshwa. Young Africans kwa nini wametangazwa kufuzu hatua ya robo finali?
Ni head to head baina yao wao na CR Belouizdad, kwa sababu game ya kwanza Belouizdad walishinda goli 3. Young Africans was supposed to win goli 4. Wamefanya hivyo. Wameshinda goli 4. Watamaliza wote wakiwa na alama. Kwa mfano labda Young Africans kapoteza, atabaki na alama 8. Then Belouizdad anashinda, atakuwa na alama 8. Young Africans hata akipoteza mechi yuko na nafasi ya anacheza quarter final, kwa sababu baina yao wao na Belouizdad watakuwa wame tie kwenye point, lakini kigezo cha pili kinachoangaliwa ni head to head dhidi yao wawili. Kwa mechi ya kwanza kwenye head to head Young Africans walipoteza 3. Mechi ya pili kwenye head to head hiyo Belouizdad wamepoteza goli 4. So inampa nafasi Young Africans hiyo advantage ya
Bila shaka mtazamaji wa Global TV Online amekuelewa vizuri na hakuna maswali mengi. Sasa turejee kwenye ufundi ama kiufundi, namna gani ambavyo mchezo wa jana umeutazama. Watu wengi wameshangaa, Belouizdad ni timu kubwa barani Afrika, lakini pia ukanda wa Afrika ya Kaskazini. Wengi hawakutarajia Belouizdad kufungwa kwa idadi kubwa ya mabao kiasi kile. Unadhani kiufundi wapi Young Africans walikuwa bora, wapi Belouizdad walikosea? Nini ambacho umekiona kiufundi mpaka matokeo yakawa 4-0 ushindi kwa Young Africans?
unajua ni ile tu tunasahau. Ukiacha ufundi wa mwalimu, the way timu inacheza, anapopanga timu yake, anapofundisha timu, lakini come to mchezaji mmoja mmoja Young Africans. Season hii Young Africans imefunga goli kwa mfano not less than goal 30.
Timu 7 zimekula 5-5, tayari goli
Kwenye goli 30 Young Africans wamefunga, zimepita kwenye miguu au vichwa vya watu watatu. Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Max Nzengeli. Kumekuwa kuna vilio vingi vya watu. Unajua Yanga haina striker, haina striker, so what? Wakati half of the season kwenye season iliyopita Young Africans walikuwa na magoli pungufu ya sasa. Yani sasa hivi wameongeza magoli 11 tofauti na msimu uliopita. What are you looking for? Unalia, sisi sina striker, sio nini? Clement is a striker. Forget about how kina Mzize, no sorry nani au kina Guede sio nani. But striker is Clement Mzize. Striker is Kenneth Musonda. To me. Sio. Ukiniambia eti timu inahitaji striker, inahitaji striker yupo wakati timu inafunga. Half of the season, muda kama huu iliyopita, ilikuwa nyuma goli 11. Ina maana sasa hizi Yanga wamekuwa wameongeza goli 11 ambapo watu wanalia, mnalia kwamba hamna striker. Umeweza kushuhudia siku za nyuma, kama wewe ni muumini wa football, umeweza kuona watu kama kina mtu kama Pep Guardiola, aliwahi kuwatumia kina Messi, David Villa kama false number 9 strikers. Na walikuwa wanafunga sana. Sio kama unanielewa vizuri. Walikuwa wanafunga sana. Lakini wengi asilimia kubwa ni number 10. Unaelewa? Ni ile kuto Yaani kufuatilia mpira kwa mapana na marefu, kujua ni kitu gani ambacho kilichopo kwenye football. Sometimes timu inacheza ikiwa na aina ya wachezaji hao na inapata matokeo mazuri. Ndio maana nakwambia the key, sema ile backbone ya matokeo mazuri ya Young Africans kwenye season hii ni zone ya midfield. Asilimia pia kubwa ya hao midfielder, asilimia kubwa ni offensive minded players. Hata mchezaji kama Mudathir Yahya ambaye unaona anaendelea kufunga kila siku, he is a box to box. Pamoja na kwamba wanasema huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kuchafua sana wale wakafanya wakazuia sana katika eneo la ulinzi walinzi wanne, lakini kwa nini anafunga muda wote? Unamkuta yuko ndani ya box. So iko na wachezaji ambao ni versatile eneo la midfield. Midfield ana sifa, he can dribble. Ukiacha kudribble, he can score, he can defend, si umeelewa? He can make is wanasema ile maneuver, ile ball brain, si umeelewa vizuri? Ukiacha ile, anaweza akaenda akafanya tackling, akakunyang'anya mpira akaondoka, si umeelewa? So Yanga wana aina ya wachezaji ambao ni offensive minded players, wote hawa wasiopungua wanne ambao wana attributes hizi zote. Ndio maana unaona kuna kazi rahisi sana anafanya Khalid Aucho. Sasa hao kajiwekea nani kieneo chake. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu walioko mbele yake wote ni wako supportive, wana akili kubwa ya mpira, wana uwezo wa kusaidia kuja kunyang'anya mpira. Kwa sababu kwanza ukitaka kuona Yanga jinsi wanavyofanya, wananyang'anya mpira kwenye zone ya mpinzani, line ya juu kabisa. Ukichezea chezea mpira mbele ya Pacome atakunyang'anya kule kule. Ukichezea mpira mbele ya Max Nzengeli atakunyang'anya kule kule. Sio, umeelewa vizuri? Sio sana Aziz, lakini akipata mpira anajua jinsi gani ya kuutumia. Sio, umeelewa vizuri? Mudathir the same, ukifanya mchezo atakunyang'anya mpira kule kule. Sasa then nini kinafuata kingine? Ni wachezaji ambao wanafanya running muda wote,
Yeah, with and without.
with or without ball, wote muda wote unaona wanakimbia. Hii ndio tofauti yao na wenzao wapinzani wao, they are running. Sasa ukiona kwenye mfumo wote huo, haya ni miongoni mwa mambo ambayo yaliumiza CR Belouizdad. Hunger and desire kwamba tunahitaji goli 4 ili kufuzu. Walishambulia kutokea mwanzo wa mchezo, hawakuretreat, hawakurudi nyuma. Toka dakika ya kwanza wako juu, toka dakika ya kwanza wanakaba juu kule, toka dakika ya kwanza wanapiga pressure, wana pressurize kule juu. Kwenye mazingira ya kawaida Belouizdad wote walirudi ndani. Even my side, sikutegemea kwa timu ya aina ya Belouizdad the way ambavyo ilibadilika katika mechi dhidi ya Al Ahly, dhidi ya bingwa wa Afrika ambaye hakupata shot on target. Timu ambayo imebadilika sana, lakini ikafunguliwa. Sasa ukiacha haya nilokuambia, kukaba juu, kukabia juu, sijui kufanya hiyo pressing ambayo unaiona watu kukimbia na nini, kuna kitu kingine kinakuja cha ziada, individual brilliance. Sio Pacome, the man of the show. To me, kama Tanzania ligi ya nchi imewahi kupata wachezaji kwenye siku za karibuni wa kigeni, mimi nilikuwa nampenda sana, napenda kumwangalia sana Haruna Niyonzima kwa kipaji hicho kwa nacho, uwezo mkubwa, manuva alikuwa nayo na kila kitu. Muona bana, but huyu ana kitu tofauti kabisa, ufundi wa mpira, manuva. Unajua manuva, unajua mtu hutegemea kitu gani atafanya. Kwanza kupoteza mpira mguuni kirahisi ni ngumu, utamfanyia foul. So hiki peke yake kinamfanya mtu asumbue. When it comes to issue of dribbling, he is a man ambaye he is a midfielder, he is a dribbler. Unajua moja kati ya sifa kubwa ya midfielder, dribbling. Fanya turning zile sijui nini, ile vision. Anaweza kapiga pasi mbali, akapiga pasi karibu, akafanya double pass, akakimbia kwenda kuchukua, akapiga pasi yake akaifuata. Sio timu wakati inashambulia akaenda kuchukua mpira nyuma, akaanza kuja. Sasa hapa kuna sehemu timu haiendi, siwezi kutoa pasi yani. Nafanya damage zile nini, napita mwenyewe. Akili ya kutoa mpira katika mguu wake kuuleta kwenye kichwa.
Ni vitendo vya haraka. He is a player ambaye anafanya hivyo. Kwa mtu mmoja akaniambia amekuja lakini huyu mzee, naambia no, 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 no. Don't say that bana. Useme hivyo. How can you say? Unajua football ni mchezo wa wazi ambao unaonekana. Umeelewa? So hiki ni kitu kingine ambacho kimeua Belouizdad. Individual brilliance za wachezaji mmoja mmoja. Na wa kwanza, his midfield maestro, the man of the show, Pacome Zouzoua. He is a player kikweli real admire. Yani ni mchezaji kati ya wachezaji ambao anavutia kila wakati, unapenda pe mpira. Wakati anakuja, mimi nilimuona katika mechi ya kwanza kabisa, nadhani Tanga, nadhani mechi ya Simba. Nilikuwa nimekaa kwenye uwanja wa Mkwakwani pale naangalia, akaingia. Touch yake ya kwanza nikasema that's a player. Yani ile touch ule mpira afu ile aliofanya ile turning, unasema Mungu wangu, huyu ni mchezaji kaja kucheza. Nategemea mengi kutoka kwake. So the more amekwenda, ameonyesha Watanzania wapenda mpira kwamba yeye ni mchezaji aina gani. Hata leo ukiwauliza watu wa Simba mchezaji gani unamuona ni bora, atakwambia ni Pacome. Mpaka sasa kwenye ligi nchi utakwambia Pacome. Speed yake, accuracy, scoring, anaweza kushoot kwenye engo yote, creating chances, anaweza kufanya maneuver tena. Unaona kitu kingine hicho. A midfield kazi yake pia hiyo kufanya creation ya chances. He can create. So ukiangalia haya yote nilokuambia kuhusiana na midfield ya Young Africans ambao ndiyo chachu ya kila kitu, haya ndiyo yameiua Belouizdad. Ubora wa hali ya juu kwenye sehemu midfield, commitment ya hali ya juu ya wale watu inatengeneza mapumziko sana. Hivi nikuulize swali moja, umeona kuna kazi kubwa wanafanya defense ya Young Africans? Sio? Huoni kama Young Africans inashambuliwa sana? Yaani kwa hata vipindi tofauti kwenye set pieces sometimes imetokea hivyo. Sababu kubwa ni moja tu. Sababu ni hawa midfielders, the way wanavyoweza kwenda kusukuma kule kwenye final third. Wote wanacheza katika eneo la juu pale. Na mara moja mpira wa kinyang'anyo unawaona kama mfano kwenye eneo lao, unawakuta katika eneo lao. Si umeelewa? So siri kubwa ya matokeo ya Young Africans mazuri kwenye mechi dhidi ya Belouizdad na mafanikio kwa mfano katika season hii ni eneo la midfield.
Natamani kufahamu Young Africans last season imecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ilikuwa ni rekodi ambayo haijawahi kufikiwa kwa timu za Tanzania kwa miaka ya karibuni tangu mashindano hayo yapewe heshima ya kuitwa hivyo. This season Young Africans kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25 wanaingia hatua ya makundi na wana qualify as a first team kutoka Tanzania quarter final. Ubora wa Young Africans mara baada ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele na Nasreddine Nabi, watu ambao yamkini watu wengi walidhani huenda wangefanya changamoto ya kutetereka kwa Young Africans, wameondoka, lakini bado timu inaonekana kuwa katika form au katika mlengo mzuri wa kuelekea wanakokwenda. Natamani kufahamu nini hasa unadhani ni kitu ambacho kinaibeba Young Africans mpaka kufika katika eneo hilo.
Replacements. Kwanza ni replacement. Ametoka Fiston, lakini kuna midfielder ngapi ameingia?
Two best midfielders.
Two best midfielder. Pacome na Max. Nadhani tuko sahihi kwenye hilo.
Contribute mara nyingi.
Hawa wamecontribute, lakini sio wewe peke yao. Fullback
Yes. Yao top assist.
yao. Si umeelewa? Top assist. Umeona eh? Kwa hiyo kuna ametoka Max nani Mayele, wameingia watu watatu.
Kibabage naye assist nyingi.
Ndio nakwambia yani. Wameingia kwanza watu watatu ambao wameipa kila kitu Young Africans mpaka kufikia hivi sasa. Assist, goals, sio possession, sijui nini, wote wameipa. Plus mwalimu. Lakini wengi wanaweza kusahau. I say, maisha ni hatua. Mafanikio ni hatua. Mafanikio ya Young Africans season iliyopita kwenye CAF Confederation Cup. Ukitoka kucheza CAF Confederation Cup, unataka nini? Kucheza CAF Champions League. Umefika finali ya CAF Confederation Cup means now Yanga wametolewa, walishindwa kikanuni. Lakini Yanga hawakufungwa. Ile mechi iliisha kwa sare ya mabao 2-2, lakini kanuni imeipa nafasi
UMC.
UMC Alger kuchukua ubingwa. Lakini hebu jiulize swali moja.
Hawa ni wanafainali wa CAF Champions, CAF Confederation Cup. Mashindano mawili ya pili kwa ukubwa. Hakuna pia timu ndogo kule chini kwenye CAF Confederation Cup, right? Exposure waliopata ni kubwa sana. Experience ya last season, ukiacha season hii iliyopita ile ya nyuma, alafu experience ya kufika kwenye hatua ya finali kwenye season iliyopita inaipa nafasi moja kwa moja kwa ya kuifanya hii kuwa ni moja kati ya timu za kuogopwa. Sio kama unanielewa vizuri. Yaani watu wasisahau hivyo. Hawa ni wana finali wa CAF Confederation Cup season iliyopita. They deserve. Unajua ukitoka pale unasogea pale juu. Kwani tuliona Porto wanatoka kwenye UEFA ndogo, baada ya pale season iliyofuata nini huko wamekwenda wanakwenda kuchukua ubingwa wa Champions League. Remember? Lakini huku nyuma kwenye michuano ya UEFA ndogo wameweza kufanya makubwa, wamefanya balaa. Kwa hiyo unapotoka pale ina maana ni stage ya kuendelea ya kimaendeleo. Wametoka kwenye stage hii wameingia ni wana finali wa CAF Confederation Cup, lakini sasa ni nafasi yao. Ingewezekana wakisema labda wametoka hapa nafasi yao nzuri wafike wakae kwenye group stage, waishie kwenye group stage. La, kama ungevuka kwenye tour round of 16 alafu wakatoka ukisema group stage sawa sawa. Wana finali wa CAF Confederation Cup. Kombe lenye heshima pia na ni kombe lenye hadhi ukiacha CAF Champions League. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa timu bora, wanabaki kuwa ni miongoni mwa timu bora katika bara. Ndio hivyo, ukizichanganya ukajiuliza uliza, achana point ambazo kwa mfano Simba imepata kwenye kipindi cha misimu mitano huko iliyopita, lakini hawa pia ukubali kwamba wameingia katika orodha hiyo kwa sababu ya matokeo mazuri kwenye season iliyopita. So hii ni stepping stone. Ile season iliyopita ilikuwa ni stepping stone kwenye mafanikio haya.
Mpaka sasa takriban timu 6 zimesha secure their ticket kwenye quarter final. Miongoni mwao wakina Petro de Luanda, TP Mazembe, Ahli na timu nyinginezo. Young Africans ikiwamo kati ya zile 6. Bado mbili zinasubiriwa. Simba SC ambao pia wako kwenye nafasi nzuri, unaweza ukasema hivyo, dhidi ya wengine wengine. Kwako unadhani ni mpinzani gani kati ya hawa angalau waliotangulia wakina Mamelodi ambao wana nafasi kubwa ya kukutana na Young Africans? Ni mpinzani gani ambaye Young Africans anaweza akawa akampa shida zaidi kati ya wale Giants ambao tayari wamequalify mpaka sasa?
Oh, bado nitasema kuna watu unakosea kitu kimoja, watu wanakosea kitu kimoja kwamba huu ukikutana na Sundowns itakuwa vipi? Ukikutana sio na TP Mazembe itakuwa vipi? Yanga imefunga TP Mazembe season iliyopita. Si mara mbili nyumbani na ugenini. Si TP Mazembe ndio kaenda kwenye hiyo. So is among timu ambazo ni sio Sundowns unafahamika. Yanga ajisana Ahli, kachana Ahli, ka draw hapa na wanakwenda kukutana tena na Ahli. Kwa hiyo weight ni ile ile. Exposure, experience, wana share. Na usisahau kwamba hata asilimia kubwa za Young Africans hao kina Pacome, kina Aziz, kina Max Nzengeli, kina Diarra, akina Lomalisa, nazungumzia wachezaji pia wa kigeni kina Yao Kouassi. Hivi unajua kama si unajua kama wamecheza kwenye mashindano haya wakiwa na timu nyingine. So experience ya mashindano haya wanayo. Hawa kina Ibrahim Bacca, kina Job wamegain experience humu kwa sababu pia wanacheza mechi nyingi sana za kimataifa kutoka kwenye timu za vijana mpaka Young Africans yenyewe, na season iliyopita wameshare asilimia kubwa ya mafanikio ya timu katika hatua iliyofika. Msimu huu wengine wamecheza AFCON. Do you understand? What do you think? Kitu gani ni kigumu? I don't think kama kuna kitu kigumu. Football ni football, chochote kinatokea, chochote kinawezekana. Tusiwe, ya tena hili niseme, tusiwe wa Tanzania wenye mentality ya kusema wamefika hapa. Hapa ndio huu, huu ndio mwisho. Watakutatiwa aibu kwa sababu wamefika katika maeneo sahihi, salama, wamekuwa na uwezo walikofika, hawakufika kwa bahati. Kwa sababu kama unamfunga Belouizdad with swags, nadhani unaelewa. With swags unamfunga alafu una swag, na maana unacheza mpira mkubwa. Belouizdad timu kutoka Algeria, timu kubwa moja katika klabu, moja kati ya timu kubwa katika zone, matajiri wenye uwezo kununua wachezaji yoyote unaitaka, lakini unamfunga na swag, unampiga kwa swag. Kwani si Simba pia walikuwa wanashinda huko wanapiga swag hapa kwenye uwanja wa Taifa?
Na watu walitengeneza mazingira, walitegemea mazingira hayo. Sema kwenye maisha ya football iko hivi. The more you go kwenye hizi stage ndio the more ugumu na unaongezeka. So pale ni unachanga karata. Naenda kwenye group stage, kwenye knockout stage. Unachanga karata. No need to play sexy football, see with swag, with whatever. You need to play kuwin pale kufuku, and you play for results, which I believe Young Africans wanaweza.
Sawa, na hapo hapo tusalie kwenye issue ya kuplay for results. Young Africans jana wameibuka na ushindi wa magoli 4-0, lakini kwa namna ambavyo mimi nimeuangalia mchezo niliona Young Africans huenda kama wangekuwa in best labda composure kwenye performance, inawezekana wangepata ushindi mkubwa zaidi. Kuna nafasi za wazi kama tatu Aziz Ki, Pacome na wachezaji wengine walipoteza. Wanaenda robo finali, hatua ambayo unaenda kukutana na timu huenda isikupe nafasi 10 kwenye mchezo, labda ukapata nafasi 2. Nini ambacho Young Africans wanapaswa kukifanya hususan kwenye creation ya chances na kutumia chances wanazotengeneza?
Walipoteza nafasi ngapi unasema?
Walipoteza nafasi angalau tatu za wazi.
Ambazo zilikuwa ni za wazi.
Yes.
Plus hizo na maana goli zingekuwa 7.
Almost.
Kama Simba alivyomfunga Horoya goli 7, sio akafuzu. Sometimes nafasi zinatokea, sometimes hazitokei. Ikitokea moja ukishinda is fine. Mwisho wa siku you need to kuhakikisha kwamba wewe haupati madhara kwenye eneo lako. So ukipata nafasi moja ukafunga, ukapata alama 3 ama ukavuka katika stage, that's the thing ambayo inatakiwa. Hiyo ndio muhimu kuliko kitu kingine chochote. Sometimes unaweza usicreate nafasi nyingi yani ukafunga, na unaweza ukacreate nafasi nyingi ukafungwa. Sio kama unaelewa vizuri hapo. So kwenye mazingira yaliyopo ni kwamba mimi still I believe kutupa nafasi ni sehemu ya mchezo. Young Africans sio kwanza kutupa nafasi. Sio kwanza. Angalia football yote ya Europe. Juzi umetoka kuangalia finali ya AFCON. Finali za AFCON ukiangalia kuna mechi kwa mfano ambayo iliwahusu wenyeji dhidi ya Mali. Ulitegemea nini? Sometimes hizo football, yani unategemea kitu fulani alafu kinakuwa tofauti. Hiyo ndio football jinsi ilivyo. Kwanza usio mwoga kwenye football. Whatever anayekuja mpinzani yote, you can play with him. Unacheza naye kwenye mazingira ya aina yote ambayo unataka. Na ukishasogea hata yeye ana hofu. Nikupe mfano wa swali. What do you think Young Africans leo Mazembe wanaambia tunacheza na Yanga?
Lazima waingie hofu na wenyewe. Sawa sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.